Nakushukuru sana Felista Masaya kutoka studio namba 1. Jina langu naitwa Aziza Shim na kukaribisha katika uchambuzi. Ni wakati mwingine mzuri tunapokwenda kuidadavua mada ambayo iko mezani, na mchambuzi wetu siku ya leo kama kawaida ni Elvan Istambuli, mwandishi na mchambuzi mkongwe. Mada tutakayojadili ni kuhusu tamko la Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuwataka mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, mkurugenzi mkuu wa jeshi la polisi IGP pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali Attorney General siku ya kesho ya Jumatano ya Machi 21 mwaka 2018 kufika katika Mahakama Kuu Kanda Dar es Salaam, shauri likiwa ni kumshikilia mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi TSNP Abdul Nondo kwa siku 13 bila kumfikisha mahakamani. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na mwanasheria wa Nondo Jebra Kambole ni kwamba watu hawa wanatakiwa kufika siku ya kesho saa 3 asubuhi. Stambuli, DCI, AG na IGP wanaitwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Hawa ni viongozi wakubwa sana katika upande wa ulinzi na usalama wa nchi. Wanaitwa mahakamani kufanya nini?
Kwanza kabisa hawa wanaitwa mahakamani kutoa ushahidi wa kile ambacho wakili wa Nondo anakisema. Na watazamaji bila shaka mtakumbuka kwamba hii sio mara ya kwanza kwa vigogo wa serikali kuitwa mahakamani, kwa sababu Machi 7, 2012 nakumbuka Rais mstaafu Benjamin William Mkapa aliwahi kuitwa mahakama ya Kisutu na akapanda kizimbani kwa ajili ya kutoa ushahidi kesi ya aliyekuwa balozi wa Tanzania kule Italy Profesa Costa Mahalu, na alipanda kama shahidi. Kwa hiyo wengi sana leo kwenye mitandao wanashangaa kuitwa kwa DCI, IGP na AG kwamba inakuwaje waitwe mahakamani. Lakini kwa upande wa mahakama ni jambo la kawaida. Ndio maana nimetoa huo mfano kwamba kama rais mstaafu alishawahi kuitwa na akapanda mahakamani, na lilikuwa ni ombi la wakili Alex Mgongolwa ambaye alikuwa anamtetea Profesa Mahalu, na akapelekewa summons rais mstaafu na akaenda mahakamani. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza, kwa sababu mahakama inataka kujua ukweli kwamba je, huyu wakili wa Nondo anasema ukweli au anaidanganya serikali.
Kwa hiyo labda ungefafanua vizuri hapa, kwa sababu ukifuatilia ni kwamba lipo shtaka, si tuite shtaka au tuite dai, vyovyote vile, ambalo limefunguliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, pamoja na mtandao wa wanafunzi Tanzania ambao Nondo ni mwenyekiti wake, kwamba ndugu yao au mtu wao ameshikiliwa kwa siku 13 bila kufikishwa mahakamani. Lakini pia kwa siku zote hizo hajaonekana yuko wapi. Kwa hiyo sasa hawa wanaitwa kwenda kuisaidia polisi au wanaitwa kama washtakiwa katika hili shtaka ambalo limefunguliwa.
Kama nilivyokuambia kwamba unapoitwa mahakamani, hata kama wewe ni mshtakiwa, lakini ukiitwa mahakamani, kitu cha kwanza ukishapanda pale, hata kama ni kesi ya jinai, unapopanda tu mahakamani na kuanza kuelezea kile ambacho unakielezea, wewe unaitwa ni shahidi namba moja. Kwa hiyo hata hawa walipoitwa mahakamani, si kwamba sijajua kama ni wanashtakiwa au hawashtakiwi, lakini vyovyote vile wakipanda kizimbani watakuwa ni mashahidi wa upande wa mahakama inataka kujua ukweli. Kwa hiyo wataeleza kile ambacho wakili wa Nondo amekieleza kwamba je, ni kweli ameshikiliwa siku hizo zote na polisi. Ndio maana akaitwa DCI ambaye anahusika na upelelezi, IGP ndio mkuu wa jeshi lenyewe la polisi, na AG ndio mkuu wa sheria. Yaani hao ndio watakaothibitishia mahakama kwamba madai ya wakili wa Nondo ni sahihi au si sahihi.
Hawa wameitwa mahakamani, lakini ukitazama sakata lenyewe lilipoanzia, mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Abdul Nondo alipotea katika mazingira ya kutatanisha, baadaye akapatikana pia katika mazingira ya kutatanisha, na baada ya hapo kumekuwa na sintofahamu nyingi ambazo zinaendelea. Labda tukirudi katika msingi wa haya yote, unaweza kuelezaje tukio la kupotea baadaye kupatikana na kushikiliwa kwa siku zote hizi bila kufikishwa mahakamani kwa Abdul Nondo?
Siku za mwanzo naweza nikaeleza kwamba kulikuwa na mkanganyiko wa maelezo, kwa sababu RPC au mkuu wa polisi wa mkoa wa Iringa alisema huyu bwana Nondo alipopatikana kule alikwenda mpaka polisi na polisi wakamhoji pale, baadaye wakaamua kumleta huku Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam kamanda wa polisi zone ya Dar es Salaam, Kamanda Mambosasa, akasema kule Iringa hakuripoti popote, alikwenda kwa mpenzi wake na nini na nini. Yaani kwa ujumla mkanganyiko mkubwa ukatokea kwa sababu makamanda hawa wawili walitofautiana maelezo ya awali. Lakini kwa sababu shauri limepelekwa mahakamani, nafikiri ukweli tutaupata kule mahakamani.
Naam, na kuna haja ya kuwa na mwanasheria siku ya kesho ambayo ndio siku ambayo watafikishwa wataenda mahakamani. Kuna haja ya kuwa na mwanasheria ambaye atatuchambulia vizuri vifungu kipi ni kipi hasa. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada. Jina langu naitwa Aziz Hashim, tulikuwa na mchambuzi wetu Elvan Istambuli na kurejesha kwake Felista Masaya studio namba 1 kwa ajili ya kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.